Sana kwa sababu inakufaa wakati ambao wewe hukutarajia, lakini pia inakufaa kutatua janga ambalo wewe ungelitumia gharama kubwa sana kulitatua wakati unalipa gharama kidogo sana wakati wa awali. Kwa mfano, let's say tuchukulie mfano rahisi ambao unajulikana na watu wengi, labda mfano bima ya gari. Gari ya milioni 10 ni 413,000, unalipa 413,000, lakini ukipata mzingwa ambao ni total loss au matengenezo, unaweza kushangaa umetengenezewa gari ya milioni 7, milioni 5, au umelipwa fidia ya gari jingine na vitu kama hivyo. Kwa ile tu amount kidogo. Au bima ya afya unalipa tozo ya kiasi kadhaa. Let's say labda umechukua package kubwa labda milioni 1,500,000, au umechukua package za kawaida za 400,000 na ngapi, lakini unakuja kujikuta umeingia kwenye matibabu yamefika zaidi ya mara 10 au mara 20 ya hicho ambacho umekilipia. Kwa hiyo bima ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia kuwa na amani ya moyo na amani ya akili pia. Unakuwa tayari una uhakika kwamba lolote likitokea, mimi niko covered, especially kwa watu ambao wana watoto. Nashauri sana ukatia sana bima ya afya.
Asante sana katika hilo msikilizaji, mimi pia niwapongeze Goose Africa Insurance, mmekuwa mkitoa sana elimu.
Ndio.
Nimepitia kule ambako mara nyingi huwa mnaweka, nimeona pia 77, nimeona 88 hata katika maonyesho ya SADC.
Ndio. SADC, yes.
Mmekuwa mkitoa elimu sana, hongereni katika hilo.
Tunashukuru sana.
Na mko vizuri kiukweli.
Tunashukuru sana.
Haya msikilizaji, ndivyo ambavyo tunamaliza na kiongozi tulikuwa naye hapa, tukiweza kuzungumza masuala mengi sana, lakini baadaye pale kama utapata wasaa basi nitakuja kuambia kuhusiana na namba.